Napenda kwanza kuanza kwa kuwakaribisha rasmi na kuwashukuru wote kwa kufika kwenye hii hafla fupi ya kuzindua kampuni ya Kidoti rasmi. Naweza kusema kwamba tumepatia heshima kubwa sana, hasa waandishi wa habari mlioweza kufika hapa na wadau wenzetu katika biashara hii ya urembo na mitindo mliofanikiwa kufika. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana na kusema asante. Kabla sijaendelea, naomba nitambulishe A-team ya Kidoti kwa sababu Kidoti kama kampuni siwezi kufanya kazi peke yangu, na wenzangu ambao tunashirikiana katika kusukuma gurudumu hili la Kidoti. Kwanza nijitambulishe mimi mwenyewe, naitwa Jokate Mwegelo ambaye ni CEO wa Kidoti, yani afisa mtendaji mkuu. Ninaye Bruce Chusi ambaye atatokea hapa mbele. Huyu ni business manager wa Kidoti, meneja wa biashara. Ninaye Peter Kasiga ambaye ni marketing corporate Kidoti, afisa masoko. Ninaye Charles Benson ambaye ni sales corporate Kidoti, afisa mauzo. Na ninaye mwisho Faith ambaye ni operations corporate Kidoti. Huyo katikati. Tuwapige basi makofi. Kupitia timu hii ndio tumeweza kufikia leo hii ambapo tunazindua Kidoti rasmi kama kampuni. Asanteni sana, asanteni. Okay, jina la Kidoti wengi mmelisikia, naomba nielezee kidogo. Limetokana na alama ama kipele cha kudumu cheusi kilichoko chini ya pua yangu ama juu ya mdomo, kutokana na vile mwenyewe utakavyoamua kufahamu. Ilianza kama jina la utani, watu wengi wakilitumia kuniita kwa identify na mimi, lakini kwa sasa nimegeuza ule utani, ile alama kuwa biashara na alama ya viwango vya kimapinduzi na kutaka kufanya pamoja na wenzangu katika tasnia ya urembo na mitindo hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla wake. Kidoti ilianza kujitambulisha lakini sio rasmi kupitia nguo zake ambazo zilikuwa ni custom made, one of pieces na sio kwenye collection. Na wengi mmeona nguo hizi wamevaa wanamuziki mbalimbali, MCs mbalimbali na hata maharusi. Lengo likiwa ni kuwazoesha watu na jina Kidoti, lakini pia watu waanze kuzoea mambo tofauti katika tasnia yetu hii ya mitindo na urembo. Dira yetu kama kampuni ni katika miaka mitatu ijayo na pia tukiangalia mbele zaidi, ni kuwa kampuni inayoongoza Tanzania kwa kukidhi matakwa ya Watanzania kwanza na Afrika kwenye suala la urembo na mitindo. Napenda kusema na kutangaza rasmi kuwa leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2012 natangaza rasmi kuwa Kidoti ni kampuni iliyosajiliwa kufanya biashara za mitindo, urembo kwa ajili ya kujipatia faida. Na leo tunazindua kampuni ya Kidoti tukiwa na bidhaa yetu ya kwanza itakayoingia sokoni. Kwanza tukianzia Kariakoo, naona pale kuna rafiki zangu wa Kariakoo kina Side, kuna maduka mbalimbali ya Kariakoo kwa ambao mmeweza kufika, nashukuru. Lakini vile vile katika wiki zijazo tutapatikana pia mikoani, mikoa mbalimbali nchini Tanzania.
LCD ndo mbovu.
Hii ni bidhaa kwa umma nzima ya Tanzania. Na bidhaa yetu ya kwanza, tofauti na mategemeo ya wengi, kwa sababu wengi wameona nikifanya nguo, lakini bidhaa ya kwanza ambayo itaenda kwa umma ni nywele. Wengi wamezoea kama hair additions, extensions, weaves. Na mimi mwenyewe nimevaa nywele zangu leo hii. Kwa hiyo hii ndio bidhaa ambayo inatutambulisha rasmi katika soko la Tanzania. Na hizi hapa ndio sample zenyewe za nywele. Na katika nywele hizi tuna style kwa kuanzia, tumeanza na style